Katika uwanja huu wa Uhuru Kololo, nje kidogo ya mji wa Kampala, vikundi vya utamaduni tayari vilikuwa hapa kutumbuiza kwa mbwembwe na shamra shamra nyingi. Rais Yoweri Museveni alilakiwa uwanjani na umati mkubwa wa watu waliofurika kuja kushuhudia. Ni sherehe zilizohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Afrika na kati yao John Pombe Magufuli wa Tanzania pamoja na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Rais wa Sudan Omar al-Bashir, Rais Zuma wa Afrika Kusini na Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Hii ni awamu ya tano ya Rais Museveni anakula kiapo kuiongoza Uganda baada ya uchaguzi uliokuwa na utata. Kisha Rais Museveni alisaini kiapo chake mbele ya Jaji Mkuu Jaji Bart Katureebe na kisha kukabidhiwa vifaa mbalimbali vya ishara ya mamlaka na utawala. Baadhi ya wananchi wa Uganda walielezea matarajio yao.
Katika kutuahidi ataongeza nyati za umeme ili ateremshe, ile mtu ya kawaida ya chini apate manufaa.
Vile amesema atasaidia watu wa Uganda wale ambao hawajiwezi.
Naona watu wengi wa rais wa nchi mbalimbali, wote tuko pamoja na hao kwa kusherehekea. Niliona haki kuna umoja ya Afrika.
Rais Museveni alishinda uchaguzi mwezi Februari kwa zaidi ya asilimia 60 ya kura zote. Hata hivyo, upinzani na makundi ya haki za binadamu yanasema uchaguzi haukuwa huru na haki. Kiongozi mkuu wa upinzani Dr. Kizza Besigye alitiwa nguvuni siku moja kabla ya sherehe hizi baada ya kujiapisha mwenyewe kama rais akidai ni serikali mbadala ya Uganda. Lakini vyombo vya usalama nchini Uganda vilivyosambazwa mitaani siku kadhaa zilizopita vilitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya maafisa na mashabiki wake. Hayo yakitokea, serikali ya Uganda tayari ilishachukua hatua ya kufunga mitandao yote ya kijamii kuimarisha usalama. Ilifanya hivyo tena wakati wa uchaguzi mwezi Februari. Zaidi ya miaka 30 Rais Museveni amekuwa madarakani, na kwa muda huo wote nao upinzani umekuwa ukijaribu kuona angalau unapata nafasi ya kuliongoza taifa hili. Nini mustakabala wa awamu hii nyingine ya Museveni? Hilo ndilo jambo ambalo linasubiriwa. Mimi ni Siraja Kalyango kutoka uwanja wa Kololo, Kampala, kwa niaba ya BBC.